And sisters, live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Sasa hivi tunatizamana kwenye TV yako. Bila shaka washikaji zangu sasa hivi wana enjoy, sasa hivi wanapiga zao maji nini, wametoka zao kula dina fulani hivi.
Woye. Aha. Sasa je.
Vitu vinakaa vyenyewe, si ndivyo?
Na baada ya mihangaiko ya wiki nzima hivi bwana, watu ndio kama hivyo wamejituliza ndani hapa.
Hivi ni mihangaiko eh?
Ni mihangaiko katika kutafuta tafuta.
Sasa ujue hamna ukipiga hesabu wiki nzima unaweza kujikuta umezunguka sana ujue.
Dada Bukoba.
Bana Dada Bukoba. Hata kama Palimaster wiki hii, mara 5 Select wa muibe, mara sijui afu Palimaster kwa nini unaenda 5 Select kwanza?
Hiyo sasa hapo bana, hapo umenikumbusha bwana.
Kwa nini sasa unaenda 5 Select?
Bana, hebu tuheshimiane bwana. Ah, kumbe una nini bana.
Kwa nini unaenda 5 Select? Kwa nini 5 Select wasitafute DJ wao?
Unajua napigia.
Uwekezaji tunaotumia sisi kuwekeza kwenye hizi show mbili Planet Bongo na FNL au fungu alijitoshelezi?
Sasa mzigo unaotoka ni mwingi. Kwa nini tukosea?
Ule ulikuwa ni mwaliko wa mara moja tu jamani, hawajaniiba. Mimi bado nipo kwenye chama langu.
Waambie bwana.
Lakini si unajua pale inabidi tuwape vijana madini. Ndio kilichotokea.
Bana. Hiyo inabidi sasa wakubuku miezi minne kabla.
Taarifa tuwe nayo mapema.
Hapo bwana.
Sasa inabidi sasa waje kwenu sasa, wasije kwa, wasianzie kwangu.
Yaani kwamba kabisa kabisa.
Bana 5 Select hatutaki.
Naamini wameyasikia.
Tafuteni ma DJ wenu. Itakuja kugombana bwana Modo.
Ndio. Mwachane pale master wetu hapa. Sasa nafikiria nitapole nani yule.
Heir to the throne huyu hapa. Anaitwa Tommy Flavour, washikaji zangu. Mshikaji wenu mlikuwa mmemiss sana. Bwana anaonekana anasema bwana Tommy vipi? Mbona kimya bwana?
Bana nini?
Afanye lolote tuone bwana. Haya Tommy huyu hapa mzee wangu, karibu sana bwana.
No, no, no. Asante sana bro.
Tuko vizuri?
Kabisa kaka.
Sidhani kama tunatakiwa kuuliza experience au utuambie how you feel kuwa uko nje ya lebo, kwa sababu ulishaanza hizi mitikasi ukiwa haupo kwenye lebo.
Mm. Kabisa kabisa.
Sidhani kama kuna kitu kinaweza kuwa kimebadilika kwa sasa hivi.
Kimebadilika labda timu ambayo nilikuwa nafanya nao kabla sijaingia Kings na sasa hivi ni tofauti. Na nafasi pia nilokuwepo pia ni tofauti. So experience ni tofauti, lakini nachoweza kusema I'm feeling good. Yeah, kama nilivyokuwa, yeah.
Si ndio?
Wewe mimi utofauti na unaona kwa t-shirt na jina lake sasa hivi. Hapa akikuja na jina lake King.
Sasa hivi yuko mwenyewe.
Hebu kidogo aone bwana, uone.
Pana kitu lakini hapa kwa
Ndio sasa hivi.
Haya mambo Kings yalikuwepo haya.
ufalme.
Ilikuwa Kings bwana, sasa hivi ni yako wewe bwana. Hebu nimependa.
Alikuwepo kabisa, nilikuwa na hivi vitu toka.
Hiyo ndio wenyewe bwana. Sasa mimi nilikuwa napata lawama mtaani. Sasa bwana, mbona mshikaji wako mkali kishenzi? Lakini mbona kama ana stack hivi? Nikasema hapana, au mabifu ya watu na watu naye wanamuingiza katikati.
Mm. Mm.
Hivi ile kuwepo sehemu na watu ambao wanashindana na watu, wewe ilikuwa inakukosti kitu.
Hapana, haiwezi kunicost kwa sababu mimi sidhani kama nahusika na chochote kwenye hiyo issue.
Watu wanavaa tu bifu.
Lakini mimi sipendagi kuvamiaga kitu ambacho hakinihusu. So kwa upande mmoja, upande mwingine, kwanza sichukulii katika beef kwa sababu sidhani kama kuna hiyo beef. Ila ni kitu ambacho kimetengenezwa katika industry na kuleta competition na ile kukua yani katika industry unajua. So mi binafsi siichukulii katika huo upande na sijawahi in short kujiingiza katika
Si ndio?
Au wewe Rich hujaona kama ilikuwa inamkosti bwana?
hizo beef.
Wewe mbona usemi?
Kuna namna mabifu. Sasa kama hivyo ulikuwa unakutana na Zuchu studio hapo amfanye lolote.
Kwa sababu kuna hiyo sasa
Sasa ndo hapo unapokuja. Sijawahi kukutana na Zuchu, sijawahi kukutana na hata nikikutana na wasanii wa WCB bado tuko poa tu.
Asa kukutana kule nitamani bwana hapa ingekaa sauti ya Rayvanny kipindi hicho.
Yeah. Yeah.
Bwana, lakini ndo mambo mazito. Mambo ya lebo haya.
Mbombo ngafu.
Yeah.
Bana, taratibu ilivyokuwa inaonekana na taarifa ambazo mimi taarifa za kuhusu Kings nilizipata kitambo kidogo hivi sana, nilivumilia sana hata kubaki nazo, unajua nikawashiwa moto sana bwana Msafi hivi na hivi.
Yeah.
Lakini my plan ilikuwa ni kwamba at that time wakati kuna trending nyingi za watu kutoka kwenye lebo, nikaona kwa nini wanangu nao pia wasidondoke kwenye lebo, mbona kama wanacheleweshwa hivi.
Mm.
Imewachukua muda mrefu sana wewe na Keituga kufuta ile kama signed under Kings, hadi ambapo Alikiba amekuja kufunguka mwenyewe kwamba bwana wale wa maofisa wale hatufanyi nao kazi.
Mm. Yeah.
No, yeah.
It seems like watu wanachukulia kwamba Kings ndo wamevunja mikataba na nyinyi. That means kwamba nyinyi mlikuwa hamna mchango kwa Kings, ndio maana wakaona oya hawa tuwachimbishe tuendelee na shughuli nyingine. Kwa sababu asilimia nyingi inaonekanaga kwamba kwenye lebo labda msanii yeye akitaka kutoka kwamba anataka kwenda kupambana mwenyewe kwa sababu anajiona ameshajiweza.
Mm.
Lakini ikionekana lebo inavunja mkataba, bwana wewe fanya shughuli zako na sisi tuendelee kivyetu.
Aha. Hajafaidika na wewe.
Mm.
Maana mbona kama watatuua sasa vijana hawa.
Sidhani kama hizo taarifa ni za ukweli, lakini nachoweza kusema ni kwamba mimi mwenyewe nilishawahi kumuomba bro kuzungumza naye jinsi gani naweza kufanya kazi zangu katika uhuru zaidi. Umeona? So yeye alishani bless, lakini tulikuwa tunatafuta mazingira mazuri zaidi Ya kuweza mimi kuweza kufanya kazi zangu, lakini nisiinteract na issue za Kings na nini na vitu vingine. So tulitaka kuiweka hivyo, lakini mikataba na watu ambao tumeingia nao mikataba somehow inatuzuia kuwa hivyo. So ikabidi the only way mimi kuweza kuendelea na career yangu na vitu vyangu vingine, ilibidi ni move pembeni. Lakini hiyo kumove pembeni sio kwamba nimeikataa familia au familia imenikataa. Hapana, wale bado ni familia yangu na wataendelea kuwa familia yangu kwa sababu ndo wamenikuza in one way or another. Msingi wangu mkubwa wa mashabiki nimeupatia pale, so I have to respect that na nitaendelea kuheshimu hivyo. Yeah, iko hivyo.
Wakati unamfuata mkubwa kazi sasa King Kiba kumwambia bwana yeye mkubwa wewe,
Yeah.
Mimi najikata.
mimi nataka nijichimbishe bwana, kama vipi tubakie tu familia, haya mambo yanazungumzika.
Yeah.
Kitu gani ulikisense kwako? Ulihisi kama kuna kitu ulikuwa unakihitaji ukiwa pale hakipatikani kwa haraka, unataka ufanye vitu vyako mwenyewe, au kitu gani kilikufanya ukasense kwamba sikia, mimi nataka sasa hivi kama vipi niendelee na shughuli zangu mwenyewe?
Yani issue iko hivi, ningeweza kuendelea kufanya issue zangu zingine na wakati niko bado Kings, kwa sababu it was like that mara nyingi, kwa sababu Kings kila mtu na management yake, umeona.
Sure.
So end of the day nikaona kwamba kitu ambacho nataka niongeze taasisi iwe kubwa kidogo na nini na vitu vingine, lakini kuna baadhi ya vitu kwenye mikataba vinazuia hivyo vitu kutokea, kwa sababu tu hatufanyi tu kazi na Kings, kuna wadau wengine pia tunafanya nao kazi. So the only way ya mimi kuendelea kupush vitu vyangu ili niweze kufanya vile ninavyotaka mimi ni kukaa pembeni na Kings Music, lakini bado tunaendelea kufanya kazi kama familia, tunasapotiana, but kwa upande mmoja au upande mwingine pia mimi sikuweza hata mwenyewe nafikiri Ali yuko kwenye hiyo engo kwamba anataka atukuze, tufike, tutembee, tuendelee na mambo mengine, so kwenda pale kuzeekea pale, you understand?
Mwende na shughuli zingine, si ndio? Si ndio?
Ndio maana muda mwingine anachukuliaga Kings Music kama chuo. So ikifika muda ambao anaona wewe unaweza kutembea na kufanya issue zako, ni vizuri ukafanya hivyo ili next time hata yeye mwenyewe awe proud, bwana yule kijana alitokea kwangu.
Kwani Kings pale nyinyi mlikuwa mna mikataba?
Ya, ipo.
Na kiutaratibu wa mikataba inavyokuaga, manake wewe uondoka, walivyosema sasa hivi mnaondoka ni Kings wao ndo walisema muondoke au mkataba uliisha
Mkataba upi?
ambao mlikuwa mnafanya wakazi wewe nyinyi wewe na Kings?
Mkataba upo wa Kings pamoja na wadau wengine tunaofanya nao kazi.
Ila wewe na Kings hamna mkataba.
Ila Kings mi na Kings tuko tunafanya kazi kwa familia, lakini tuna misingi ya kufanya kazi. Kuna utaratibu wa kufanya kazi kwa sababu ile ni taasisi. You understand? Ila mimi na Ali katika ufanyaji wetu kazi, mimi Ali ananichukulia kama mdogo wake. You understand? Na so mimi tu wote aliotusign anachukulia kama wadogo zake, anatukuza katika career kama yeye alivyopitia experience yake, alisaidiwa na watu, kwa hiyo na ndio maana anafanya kwa moyo.
Kwa pale wewe umekaa miaka mingapi Kings?
Mitatu minne.
Miaka mitatu mkubwa kazi, wewe una mkataba, hujui hata mnalipanaje au asilimia zipoje au mlifanya ya mdomo?
Ndio maana nilikwambiaje kuna utaratibu, utaratibu upo. Yaani kazi inapotokea na nini, na pia kumbuka tunafanya kazi na watu wengine na tushaingia nao contract. Kwa hiyo before hujafanya kazi na mtu mwingine lazima pia ajue system yenu ya kazi mnafanya vipi. So system zilikuwepo za kufanya kazi.
Sasa kwa nini kwenye bio zenu mlikuwa mnaandika signed under Kings wakati hamja sign?
What do you mean signed under Kings wakati mja sign?
Signed under Kings manake wao ndo wewe wamekusign na wanakuwa na taratibu zao.
Nimekwambia hivi.
Kama nimeona Ayra Starr amesign na mkubwa kazi Connection
Rock
Okay.
pale, kaambiwa kabisa na wamemwekea mikakati, bwana, utaratibu wetu hatutaki kuona
eh.
Unajua, okay.
ukiwa na kibendi na vitu kama hizo. Kwa kuna sheria pia ambazo wanakuwa nazo kwenye lebo.
Labda nikueleweshe hivi kitu kimoja. Kuna aina nyingi za mikataba. Sawa?
Ndio.
Nilikwambia kuna mikataba ambayo iko ya sisi pamoja na wadau wengine, na kuna makubaliano ya sisi na Kings.
Na wadau wengine.
Yaweza kuwa si ya makaratasi ya kusainishana, lakini ya hata kauli pia ni mikataba.
Sure.
You understand?
I understand.
So hata kwenye upande huo sisi tunaheshimu kama mkataba. Na ndio maana hata kwenye kuachana ijawa vurumai, hujasikia sijui kuna shilingi ngapi ulisaini sijui.
Ni kweli.
No, kwa sababu ilikuwa it's all about love, yani hivyo.
Yaani mimi nilichoelewa kwamba Kings alikuwa labda amesign wale madistributor wale labda wa kazi za kama zenu nyinyi, au sio?
For sure. Na wao pia lazima kabla hawaja saini na nyinyi lazima wajue mna makubaliano gani ya kufanya kazi kabla hawajaingiza miguu yao. Kwa hiyo makubaliano.